Mambo zako dada?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Teddy Chami.
Unaitwa?
Teddy Chami.
Teddy Chami.
Ndio.
Teddy Chami, una nini leo hii la kuzungumza?
Mimi kwa upande wangu ninawapongeza bwana na bibi harusi. Lakini niko upande wao wa upande zote mbili. Bwana harusi ni kaka yangu kwa sababu mimi ni Mchaga.
Okay.
Na bibi harusi ni wifi yangu, lakini mfanyakazi mwenzangu. Tuko Swissport.
Aha, okay.
Lakini lengo la kushika hii mic, niwatakie kila la heri katika maisha yao, lakini kikubwa zaidi wamtegemee Mungu. Maana Yeremia 32 mstari wa 27 anasema yeye ni Mungu, hakuna linaloshindikana kwake.
Amina.
Kwa hiyo katika yote watakayopitia wamtegemee Mungu.
Amina.
Sisi ni Wakristo, najua ni Wakristo wa Katoliki. Jumamosi kuna jumuiya, wahakikishe wanahudhuria hizo jumuiya ndogo ndogo, ndo chanzo cha imani. Familia jioni wajitahidi kusali.
Amina.
Kwenye familia kuna mambo mengi. Ukiangalia sasa hivi vijana tunapitia changamoto nyingi. Sometimes watoto wanatushinda, lakini tukiwalea katika imani ya kusali jioni, najua asubuhi ni ngumu sana, lakini ile jioni, hata kama wakishinda baba na mama, lakini watoto wao wakae wasali, wafundishe kumjua Kristu, basi hakuna kitakachoshindikana, wala watoto hata washinda. Naona sasa hivi mambo mengi kwenye mitandao, watu wanakuwa watu wa ajabu, ni kwa sababu hawana hofu ya Mungu kuanzia utotoni. Wakiwalea watoto wao katika imani wakiwa watoto, basi imani hiyo hawataiacha, watakwenda nayo mpaka ukubwani, hasa wakiwa wazee. Kwa hiyo wakiwa na magumu, novena zipo, sala zipo, wamwombe Mungu, hakuna kinachoshindikana. Lakini wasisikilize maneno ya pembeni. Maneno ya pembeni ni mabaya sana. Wao wasikilizane wao kama wao, zaidi wawasikilize wazazi wa pande zote mbili. Tumsifu Yesu Kristo.
MC Kato Kisha baby.